Unataka unachokisubiria kwa mpenzi wako kipi hicho?
Kinachosababisha Mkwaya na Nyambumi watokwe machozi.
Tendo?
Ndiyo, tena tendo lako na la Mkama ni tamu sana.
Ina maana umeshiriki mpaka na Mkama?
Ndiyo, maana nyie ndio waume zangu hapa kisiwani.
Nalipinga swala la kumuoa Simaki.
Kwani Simaki ana tofauti gani na wanawake wengine?
Simaki sio mwanamke wa kumuoa. Umeshinda kumuoa mwanamke ambaye ni Nyambumi.
Unataka kunikosea adabu sasa. Kumbuka kwamba mimi ndio mwanamke ambaye nimemchagua ni Simaki na sio Nyambumi. Na Nyambumi nilikuwa ni mwanamke ambaye alinitongoza, lakini sio kwamba mimi nilikuwa namtaka mimi.
Kumbuka Nyambumi umetoka naye wapi?
Hata kama tumetoka naye mbinguni, sina mpango wa kumuoa Nyambumi. Mwanamke anayemtaka mimi kwa sasa hivi ni Simaki.
Jambo moja, Simaki sintamtambua kama wifi yangu.
Lakini mdogo wangu, sasa unaposema kwamba hutomtambua kama wifi yako, italeta picha gani pale nyumbani kama utashindwa kumtambua kama wifi yako? Halafu kumbuka mimi na hisia na Simaki na sio Nyambumi. Eh? Wewe unanipangiaje kwamba mimi ni muoe Simaki, ni muoe Nyambumi?
Unampenda sana Simaki eh?
Sana.
Nyambumi umeona sio mwanamke wa kuoa. Sasa mimi si mdogo wako, ninamtaka Nyambumi na sio unayempenda wewe.
Iko hivi, mwanamke anayemtaka mimi ni Simaki na wala sio Nyambumi.
Mimi ndo nafanya tendo la ndoa na ume zenu.
Wewe ni nani kwani?
Ni malaika nisiyokuwa na dhambi.
Una lengo gani hadi kufanya hivi?
Mwache waume zenu, maana mimi ndo nimewaoa.
Ninyi mmeolewa na malaika asiyekuwa na dhambi? Anasema toka tuachane na nyinyi mnashiriki tendo naye.
Malaika asiyekuwa na dhambi ndio nani?
Ni mimi hapa Simaki niliyookotwa kando kando ya ziwa.
Umeshiriki tendo na roho za wafu, sio sisi.
Unamzuia Mkama kunioa ukiwa kama nani?
Kama mdogo wake.
Ukiendelea kufuatilia mahusiano yetu mimi na Mkama, nitakuja nikufanye kitu kibaya ambacho utakaa ukasahau.
Nakitamani hicho kitu kibaya, haunitishi kwa lolote. Na mimi ndio mdogo mtu, nimesema. Na nikisema nimesema. Kama mimi ndio dadake na Mkama, haitatokea kukuoa. Na kama sio, basi utafaulu, utaolewa.
Katula pamoja na Mkama, kwa nini mmeshiriki tendo la ndoa na Simaki wakati mnajua miko ya kisiwa hii hairuhusu?
Hakuna aliyeshiriki tendo na Simaki kati yetu.
Acheni uongo. Hili limethibitishwa na Simaki mwenyewe.
Sio kweli Mkangara, maana kama sisi tungekuwa tumeshiriki tendo na Simaki tayari madhara angekuwa ameshatokea kati yetu.
Kumbe ndo mnavyojifariji. Sasa subirieni, mziki unakuja.
Twende.
Bora shari kamili kuliko nusu shari.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Unawazuia Mkama na Katula kufanya tendo na mimi unataka nifanye na wewe?
Wale ni wame za watu, unafanya nao tendo la ndoa kama nani?
Kama waume zangu.
Simaki, wewe ni mtoto mdogo sana, tena ambaye chimbuko lako nalijua.
Alafu pia wale umewasababishia matatizo makubwa sana yatakayokuja kuwapata.
Nitakuja nikufanyie tukio ambalo litakalokupa maumivu kama ninayoyahisi mimi pale ninapokosa tendo na Mkama na Katula.
Upendo una gharama, upendo una msamaha, upendo una maumivu mengi.
Upendo ni kujitoa. Upendo hukuwezesha kushinda mazingira.
Basi sasa, imani, tumaini, upendo, haya matatu, iliyo kuu ni upendo.
Nakupenda sana Katuza.
Nakupenda sana Mkwaya, naomba usilie.
Dada, mambo poa? Dada, samahani hata kufahamiana vibaya. Mimi naitwa Kapompo. Mimi naitwa Kapompo, wewe unaitwa nani?
Malaika nisiyokuwa na dhambi.
Sasa kweli kabisa una dhambi. Mimi Kapompo ina maana ya king, mfalme nisiyekuwa na dhambi. Leo nimekutana hapa na wewe, tunataka kuwa kitu kimoja sasa. Mimi bana, nimetokea kukupenda sana wewe Malkia, na mimi kama mfalme, wote hatuna dhambi. Mimi nilikuwa naomba kuwa na wewe Malkia. Unaona, huyu ni baba wa taifa, niko naye mimi eh? Malkia, umenisikia? Umenielewa?
Ndiyo.
Eh? Umenikubalia? Sasa shika, mimi nakupa kwa yote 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 ya kwako. Yaani mimi hapa na furaha kweli. Ninakwambiaje, sisi tutakaa pamoja, tutakaa pamoja, tutapendana kila.
Zoa hivi.
Nimpora yonka wifi.
Nizima chonka.
Ngumire mawe.
Ndio mzima nkulola kana ketu kakakula.
Kamekuwa.
Sawa. Lakini wifi, hiyo mimba si imekaribia kujifungua?
Be. Ndio wifi, imekaribia kujifungua, nimebakiza mwezi mmoja tu.
Mwezi mmoja. Na kaka anakuja lini?
Kakako sijafahamu, nisikudanganye.
Sasa cha kufanya wifi yangu, kama unavyojua hapa kisiwani mwanamke haruhusiwi kujifungulia hapa. Cha kufanya ujiandae na safari ili nikusindikize nyumbani ukajifungue.
Sawa wifi, hamna shida.
Nakupa wiki moja inakutosha.
Inenewe tena teriwe shida.
Jiandae na kuja kukuchukua.
Kunipeleka wapi?
Makao makuu ya roho za wafu.
Ili iweje?
Ili nimtie mmeo maumivu.
Siko tayari.
Utaenda.
Siko tayari kwenda huko.
Utaenda!
Siendi. Mume wangu, nimekutana na Simaki njiani. Ananiambia atakuja nichukue na mimi ili na wewe uhisi maumivu kama anavyohisi yeye.
Naona nataka kufanya hivyo kwa sababu aliona nikiwa na Mkama na Katula nikiwashauri.
Lakini kwani yeye hatambui kwamba hapa kisiwani ni mwiko kufanya hivyo?
Na mimi sipo tayari kukubaliana hilo swala. Nasimamia miko ya kisiwa kama nilivyoachiwa majukumu.
Sawa.
Lakini pia asikutishe sana. Simaki ni mtoto mdogo sana kwangu. Kwa hiyo kuwa na amani. Mimi nipo. Sawa. Nenda kaendelee na kazi zako.
Sawa.
Yaani mimi niwaambie, shahidi huyu baba wa taifa kafanya nini? Hivi kweli mimi, yaani bora hata anipe 10,000 yangu, anipe 10,000 yangu.
Yeye 10,000 alimpatia nani?
Hivi kweli mtu ana shida zake, unampa 10,000 alafu anapotea tu, anapotea tu na 10,000 yangu kweli kweli.
Hey. Ha? Napotea?
Mama.
Hebu ngoja kwanza nichaji sola. Mara anapotea.
Nimempa kabisa 10,000 hivi pa. Na yeye akaona tu asepe nayo tu kirahisi rahisi 10,000 nyekundu.
Sasa hebu tubile kwanza la. Hiyo 10,000 ulimpatia wewe mwenyewe kwa kupeta au ulimkopesha? Sijakuelewa hapo rafiki.
Swali hilo na ulijibu.
Mimi nalijibu.
Jibu tu kama inapo.
Nilimkuta tu niko kwenye misere yangu na chana misamba.
Wapi huko? Wapi?
Si hapo
Nani?
yupo, nikamuuliza akaniambia anaitwa Marikia asiye na dhambi. Nikampa 10,000.
Rafiki, hiki si wanakuaga na mausausa vibaya mno. Utakuja kupotea.
Ndo ipotee na 10,000 yangu kweli.
Mwambie.
Kalenya shanji shanji.
Kwa kweli ile mtata ambayo siku ile alipotea kwenye mtumbwi ile.
Wawe.
Atakuwa ile mtu ambaye tulikutana naye kwenye mtumbwi akashuka akapotea tena akaluka ile dada ile. Ndio ile.
Yaweza kuwa ndo yeye.
Alafu mimi unajua nini? Saizi mimi siogopi mtu. Hata atokee hapa.
Hata mimi aje aone.
Na mkili acha namuua.
Niko vizuri, niko sawa.
Najua ile mtu ukianza kumtaja taja ndio unatokea. Kaa attention.
Aje aone, aje aone.
Inaweza akaja kutokea.
Nina risasi za kutosha.
Kweli kabisa. Leo tunaambatana, hakuna mtu hapa. Mimi sikimbii leo, haki ya Mungu sikimbii. Nimechoka kukimbia.
Bwana we, umemaliza?
Mimi namtoboa toboa sasa hii mimi siwa
Mimi naua.
Masai, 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 Masai.
ameshafika. Mwenyewe hiyo ndio ile nilikwambia.
Masai, mwambie nataka 10,000 yangu. Nataka 10,000 yangu Masai. Masai.
Wacha niende nikafungulie ng'ombe kwanza.
Don't give everything now you get come back. Ay, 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 ay.
Alafu ni ile ile mama takwenya. Hey, chukua hela tuondoke bana.
Masai, Masai njoo. Njoo msiondoke. Masai njoo uchukue hii hela.
Wewe chukua tu tuondoke, kwani nini?
Najikaza, najikaza hela yangu nilitafuta kwa shida mpaka nikaugua manjano.
Alafu nakuaga na harufu kali hii dada.
Ai, dada naomba 10,000 yangu.
Ala hizo malagara.
Tunipe hela yangu. Shahidi huyu kabisa baba wa taifa.
Hiyo mtu anatisha yake hapo.
Nataka tu hela yangu, sina mambo mengine.
Chukua.
Masai, Njoo ichukue, tutagawana, nitakupa 13,400.
Hiyo 10,000, 13,400 natoka wapi?
Si kwenye hiyo.
Ngoja mimi niende nikafungulie ng'ombe.
Eh? Sasa ingine ya kugawana njoo.
Wewe chukua tu hela twende.
Mimi sio ya kwangu hiyo. Ya kwangu ilikuwa na mwenyewe.
Nafsi yangu imekuona wewe,
Kivipi?
nahitaji tendo na wewe.
Sawa.
Ni kweli katika makao makuu ya roho za wafu, mimi ndo mwalimu wangu katika tendo.
Unamaanisha nini kusema?
Ni heri kufa roho kuliko kufa macho.